Kwenye utukufu, kwenye utukufu, twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Tutakapomwona masumbuko basi, huwa maji ya uzima, huwa maji ya uzima, anasa halisi, twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya! Ushindi 2023, Ushindi 2023. Tena mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku nyingine leo Ijumaa, na katika masaa haya matakatifu tukiwa tumepewa kibali na neema na Mwenyezi Mungu kukutana tena hapa Kanisa la Ushindi tukiwa Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Asante kwa marafiki ambaye ameungana pamoja nasi jioni leo kupitia Ushindi SDA Media. Tunawasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye hai. Karibu tuungane tena siku ya leo kuendelea kupokea mibaraka, tukiendelea kuhuishwa katika maisha yetu. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi vingi tangu tulipoanza, na leo katika kuhitimisha siku ya kesho tukualike ungane pamoja nasi yale ambayo yatakuwa yameandaliwa na kwa ajili ya kuhitimisha siku ya kesho, uendelee kubarikiwa kwa uzuri pamoja nasi. Na basi tunapoanza nimwalike Mchungaji Elisha kwa ajili ya ufunguzi wa kipindi hiki, na baadaye nimwalike Dr. Stefano Mkakilwa katika kuhitimisha mafunzo masomo ya afya ya akili, na leo akiwa amejikita katika malezi kwa mtoto kabla ya kuzaliwa akiwa tumboni, lakini baada ya kuzaliwa katika malezi kwa ujumla wake. Karibu tubarikiwe na uendelee kuwa pamoja nasi kwa uzuri.
Tuombe. Mfalme wa mbinguni pamoja na Bwana yetu Yesu Kristo, tunakuja kwako tena katika masaa haya ya jioni hii ya leo. Muda umefika ambao tunaenda kuanza vipindi vyetu katika kanisa hili la Ushindi. Tunaomba vipindi vyote ukavisimamie wewe, vikafanyike kwa utukufu wa jina lako. Daktari anapoenda kusimama, naomba malaika watakatifu wasimame pamoja naye, na yale atakayozungumza yakaweze kutusaidia katika maisha yetu, lakini yakituwezesha tukaishi vizuri katika dunia hii tukiwa na afya njema, na zaidi sana tukaandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Tunawaombea ambao wako njiani bado wakiwa wanatembea kuja hapa. Malaika zako waliotembea pamoja nasi wakatufikisha salama, tunaomba watembee pamoja nao pia wafike salama, ili tukaweze kuungana pamoja katika ibada hii ya jioni hii ya leo. Tunaomba haya kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika kipindi chetu cha leo ambayo ni siku ya tano katika vipindi vyetu. Vipindi vyetu vinavyohusu afya ya akili pamoja na magonjwa ya akili. Kipindi chetu cha leo kina mwendelezo wa yale yote ambayo tulikuwa tukiyafanya tangu siku ya kwanza, tangu tulivyoanza kujifunza maana, vyanzo, aina, athari, na jana tukajifunza kipindi tulichokuwa tunajifunza jana kinachohusu nini kifanyike, tufanye nini kwa mtu mzima. Lakini leo nimesema tujifunze kuhusu afya ya akili ya mtu kabla ya kuzaliwa na kipindi cha malezi. Maana yake nini kifanyike ili huyu mtu aje kuwa na afya njema ya akili, lakini chanzo chake kuanzia akiwa bado tumboni, alafu huku anakuwa wakati wa ujauzito, maanake tunazungumza kwa huyu mama, alafu mpaka siku anakuja kuzaliwa na katika kipindi chake chote cha makuzi yake kama binadamu. Kuna mambo ya kuzingatia, kuna mambo mengi ya kuzingatia ili kuweza kumsaidia huyu kiumbe ambaye yuko tumboni aweze kuja kuwa na afya njema. Sasa miongoni mwa hayo mambo yako mengi, lakini haya ni machache tu ambayo nimeyaleta hapa kuwashirikisheni. Ya kwanza ni mama mjamzito ajitunze. Maana yake ahakikishe anakuwa na afya njema, aepuke mambo yoyote yale ambayo yanaleta msongo kwake. Tambua, mtoto akiwa tumboni anakuwa ni sehemu ya mwili wa mama, lakini manake mambo yote yale ambayo yanatokea kwa mama huyu mjamzito yanamkuta pia hata mtoto. Kuna kautani fulani ambako huwa wanasema watu wajawazito wanasema kwamba siku akinuna anakuta hata mtoto hachezi. Nadhani haya mambo tumepata kuyasikia sikia huko kwenye familia zetu tunakotoka. Kwa ikimaanisha kwamba jambo lolote lile ambalo linakuwa linamsumbua mama pia linaweza likamsumbua pia hata mtoto. Kwa hiyo mama mjamzito ajitahidi awezavyo kuweza kujitunza, kujiepusha na mambo yote yale ambayo yatampa changamoto yeye. Na jambo lingine ni mama mjamzito atunzwe vizuri. Maana yake nini? Hii ilikuwa ni jukumu la kwanza, ilikuwa ni jukumu la kwake yeye mwenyewe mama mjamzito. Lakini kwa hii ya pili ni jukumu la wale wanaomzunguka mama huyu mjamzito. Maana yake wamsaidie kwa yale yote, kumtengenezea mazingira mazuri, mazingira rafiki, asije akawa anasumbuka na jambo fulani ambalo litamletea msongo, pengine likamletea sonona au likamletea hali ya tashwishwi au hali ya anxiety au wasiwasi. Na jambo lingine, mama huyu mjamzito apate lishe bora. Kupata lishe bora ni pamoja na kupata chakula kile ambacho kitakuwa kina msaada kwake na msaada kwa mtoto. Tunatambua unachokula wewe mama mjamzito ndicho hicho hicho ambacho hata mtoto aliyoko tumboni anapata virutubisho kwa hicho chakula ulichokula wewe. Kwa hiyo mama mjamzito apate lishe bora kwa makuzi mazuri ya mtoto aliyoko tumboni. Nyingine ni kuepuka kutumia vilevi. Tuepuke kutumia vilevi. Naomba uende nyingine. Naona kwenye hii picha. Hii picha inaonesha chochote unachokifanya. Au kuna mtu mmoja anaweza katuelezea hii picha ameona kitu gani kwenye hii picha? Naam. Pointi inasema tuepuke matumizi ya vilevi tukiwa wajawazito. Alafu nikaiweka hii picha. Kuna mtu anaweza akazungumza kidogo? Karibu mama, uzungumze kidogo kwamba kwenye hii picha unapata jambo gani au picha gani unaipata au unaelewa kitu gani? Karibu sana mama.
Asante. Kwenye hii picha naona mama ameshikilia chupa ya kinywaji anachokunywa na mtoto pale vile vile anakunywa naye kama mama anavyokunywa. Ina maana unachokitumia wewe kinaenda kinamwathiri yule mtoto. Sio kana kwamba mtoto ana chupa kule tumboni, hana chupa. Yaani inamaanisha kile kinywaji unachokitumia nacho kinamwathiri mtoto. So tunatakiwa tuepukane sana na vitu kama hivyo. Ukinywa, ukivuta, ukiwa na hasira nini, yote yanaambukiza kwa mtoto. Asante.
Asante sana. Kwa kweli naona maelezo ya mama yanajitosheleza vizuri sana. Saa zile nilisema mtu akiwa mjamzito aepuke matumizi ya vilevi. Pointi yangu hapa simaanishi kwamba kipindi kingine ujauzito umeshajifungua uendelee na matumizi ya vilevi. Hapana. Ninachomaanisha kwamba epuka matumizi ya vilevi. Epuka matumizi ya vilevi kwa sababu yanaleta changamoto ya akili au vinachangia kwenye kuleta matatizo ya akili. Hapa inaonekana tu kama vilevi viko vingi. Kuna vilevi vya kuvuta, vilevi vya kunywa, vilevi vya kunusa. Kuna watu wananusa tu gundi, wengine wananusa sijui petroli. Kwa hiyo vilevi vyote epuka, vina madhara kwa lika lolote lile la makuzi ya binadamu. Wakati wa kujifungua. Wakati wa kujifungua ni wakati mmoja muhimu sana, kwa sababu kipindi hiki ndicho mtoto ambapo anapita katika njia na kuja huku duniani. Sasa pana changamoto ambazo huwa zinajitokeza kwa watu wakati wa kujifungua. Madaktari upande wao wanatakiwa wawe makini kuhakikisha kwamba mama huyu atajifungua kwa njia ya kawaida au mama huyu atajifungua kwa njia ya operation. Sasa kwa sisi tunaotokea huko hospitali za mikoani mikoani huko, kwa kweli inakuwa ni changamoto sana. Nadhani changamoto hizi zipo pia hata huku mijini. Unakuta daktari umeshasema kwamba mama huyu atajifungua kwa njia ya operation kwa sababu ya 1, 2, 3, 4. Lakini ukiongea na mama, mume wake kamwacha pengine mbali huko. Ukimwambia mama utafanyiwa operation, inakuwa ni mjadala mzito. Anasema yeye hawezi kuruhusu yeye kufanyiwa operation kama mume wake hajatoa idhini au kama mama mkwe hajatoa idhini, wakati yeye ndo yuko pale. Daktari ameona kwamba huyu anafaa kufanyiwa operation. Kwa hiyo mwisho wa siku inajitokeza changamoto kwa yule mtoto, anakuja kuzaliwa amechoka, ameshindwa hata kulia. Kwa hiyo hiyo inaleta changamoto kubwa sana kwa watoto wanazaliwa wakiwa na tatizo la akili. Changamoto kubwa zinakuwa zimejitokeza kipindi kile cha wakati wa kujifungua. Na sababu nyingine ni hii ya mama kutoa ushirikiano, nadhani inaendana tu na hiyo point niliyokuwa naizungumza. Alafu wakati mtoto tayari ameshazaliwa, vitu gani viweze kufanyika ili kumsaidia huyu mtoto aweze kukua vizuri? Hapo zipo sababu nyingi, lakini kikubwa kuliko vyote, japo vyote vina umuhimu, ni kwamba mtoto akuwe katika malezi yenye upendo, yani akuwe katika mazingira yenye upendo, akuwe katika mazingira ambayo yana nini? Yana upendo, ikimaanisha kwamba mtoto anaanza kuona kwamba baba, kama ni mtoto wa kiume, anaanza kuona baba ni role model, anaona mama huyu ni role model, yani ni mfano wa kuigwa. Aanze mtoto kukua katika mazingira yale ambayo anaona ni mazingira safi, yanamuwezesha yeye kuweza kuiga kwamba hata yeye akija kuwa mkubwa aweze kufanya jambo hili. Kwa hiyo akue katika mazingira yale ya upendo, anaona baba na mama wana upendo ambao hata wao wenyewe wanakuwa huku wakiona yale mambo ya mtoto anazaliwa afu anakuta baba na mama wanasigana ndani ya ndoa, ni changamoto sana pia hata kwa watoto wa jinsi wanavyokuwa. Na sababu na kitu kingine ambacho kifanyike kwa watoto ni kwamba mtoto apewe lishe bora. Tunafahamu katika kukua kwa binadamu lishe ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi watoto wanavyokuwa katika makuzi yao waweze kupata lishe bora. Ni nzuri kwa ajili ya ukuaji wa miili yao na sehemu zote za miili ukijumuisha pamoja na akili zao wanavyokuwa. Alafu mtoto alindwe dhidi ya ajali za kuumia kichwani. Ajali za kuumia kichwani, mara mtoto umemshika vibaya, kadondoka, kafanya hivi. Kwa hiyo tuwalinde watoto wasije wakapata vitu vyovyote vile vitakavyosababisha mtoto kuumia kichwani. Hivi tunakutana na watoto wengi wanaokuja mahospitalini, ukiangalia, ukijaribu kutafuta chimbuko, kuna mwingine anaweza akasema kuna mtoto wangu aliwahi pata kuanguka mpaka akapoteza fahamu. Kupoteza fahamu kwa mtoto inakuwa ina changamoto kwenye makuzi yake ya mishipa yake ya fahamu. Kwa hiyo tuwakinge watoto wetu. Sisi tukiwa wazazi tuna jukumu la kumlinda mtoto. Mlinde mtoto kadri uwezavyo asije akapata changamoto yoyote ya kuanguka akapata shida yoyote ya umizo la kichwani. Alafu mtoto pia alindwe na ukatili na manyanyaso au mazingira yoyote ya manyanyaso. Kulindwa na ukatili ni kwamba sisi kama wazazi tuna jukumu la kuwasaidia watoto wetu waweze kuwa katika mazingira yale ambayo ni mazingira wezeshi, mazingira rafiki. Ni kwamba unamlinda mtoto asije, usiwe busy sana. Yani tunapenda sana kutumia ile neno, bwana niko busy na kazi nyingi, sijui watoto wameenda shuleni. Unaamini kwamba kule shuleni mazingira yao ni mazuri. Fuatilia kwa karibu. Mtoto wangu ameenda sijui wapi, fuatilia kwa karibu kule ratiba zao zikoje. Fuatilia kule anakoenda ratiba zao zikoje. Inakusaidia wewe kuweza kujua nini kinachotendeka kule. Kufanya tuko busy na maisha na mkimbizano hii ya kutafuta hela, kutafuta nini, kutafuta vyakula, kufanya nini. Haya yapo, lakini tuhakikishe tunasimamia sana afya za watoto wetu. Utakuja kushangaa mtoto yuko chuo anakumbuka tukio alilotendewa utotoni la kinyama, alitendewa na jirani. Yeye hakusema kwako, kwa sababu tu wewe ulikuwa busy, ulikuwa mkali, aliogopa kwamba hata akikuambia jambo fulani pengine unaweza ukamkaripia. Hivyo basi tuwe karibu sana na watoto wetu jinsi wanavyokuwa. Na hii katika malezi na makuzi na mwendelezo tu wa ile, lakini mtoto afundishwe elimu ya stadi za maisha na tabia na mienendo miema. Maana yake nini? Mtoto afundishwe stadi za maisha, kuweza kutatua jambo moja, amekutana na hili aweze kujifunza namna ya kutatua. Amekutana na jambo hili aweze kumudu kulitatua na kuweza kuyamudu mazingira yale ambayo anayaishi. Sababu nyingine ni kwamba mtoto aweze, jambo lingine ni kwamba mtoto afundishwe namna ya kuhimili mihemko. Kuhimili mihemko maana yake kwa Kiingereza wanasema ni emotional regulation. Ni kwamba asaidiwe huyu mtoto jinsi anavyozidi kukua, afundishwe namna gani ya kuweza kutatua jambo fulani. Anapokutana na jambo hili zito aweze kulitatua kwa namna gani. Tunakutana na vijana wengi ambao akikutwa na jambo dogo tu anapata mlipuko kiasi cha kwamba wanakosana na wenzake. Mtu atakayekosea jambo hili sehemu fulani, utakuta hata kwenye jambo lingine nako anakuwa na changamoto fulani, atakuta na kwenye jambo lingine tayari na shida. Ukiangalia hajazoea kuwa kwenye mazingira, yani hajafundishwa namna ya problem solving, yani kusolve matatizo yale ambayo pengine yapo katika jamii zetu. Vitu mbalimbali vipo katika jamii zetu, lakini yeye hawezi namna ya kuvisolve. Alafu kuepuka matamanio na vishawishi vibaya. Kuna vishawishi vizuri, kitu kimoja ambacho kinakushawishi wewe uweze kufanya kitu fulani. Mwenzako amepata marks za juu na wewe unatamania uweze kupata marks hizo. Lakini kuna vile vishawishi ambavyo wanakuambia bwana, anakusimulia rafiki yako, jana tumefanya hivi, tumefanya hivi, lakini katika kuchuja kwako huoni kama jambo lile ni zuri. Kwa hiyo yale mambo yote ambayo unaona si mazuri, achana nayo, epuka hayo mambo, nenda na yale mambo ambayo unaona ni mazuri, yanakuwa yanakusaidia wewe katika afya yako ya akili kwa hapo baadaye. Alafu nyingine ni kukabiliana na mazingira ya aina yote yanayomzunguka huyu binadamu. Ni kwamba ajitahidi anavyoishi na wenzake kuweza kukabiliana na jambo lolote lile ambalo anakuwa anakutana nalo. Lakini haya yote yanajengeka wakati mtoto anakuwa. Mtoto anavyokuwa anajengeka tabia zake. Sisi tulivyokuwa tunasoma kuna stages za makuzi ya binadamu. Wanasema hivi, mtu kukua kuna hatua zake, lakini hatua kubwa zilizo kuu ni zile za utotoni. Wanasema mtoto anavyokuwa anajifunza kuamini kwamba duniani kuna amani na kuamini kila kitu, ni pale ambapo anaona baba ametoka asubuhi au mama ametoka asubuhi. Yaani tangu asubuhi mtoto yuko na mama, anaamini kwamba kumbe duniani kila kitu kipo. Yaani tangu mtoto mdogo yule anayenyonya katoto kadogo kale, tangu kipindi hicho kanaanza kuamini kwamba kumbe kuna supply nzuri ya amani na upendo.
Lakini akikosa muda ule, kipindi hicho ndo wewe uko bize, unarudi saa 9 au unarudi saa 10, mtoto umemwacha nyumbani, unaanza kumnyonyesha jioni, ni changamoto kubwa sana. Ndio maana wenzetu kwenye nchi zilizoendelea unakuja kukuta kama maternity mwaka mzima, kwa sababu ni wao wenzetu wako mbele kidogo kwenye mambo ya maendeleo ya afya za watu. Wanajua kabisa maternity ni mwaka mzima, wanajua kabisa wanamsaidia huyu mama aweze kuwa na mtoto huyu kipindi hiki ambacho ni extensive, ni kipindi cha muhimu sana cha mtoto yule anapokuwa. Kwa hiyo tujitahidi tunavyoweza kuwasaidia watoto waweze kuwa na uwezo wa kuja kukabiliana na mazingira yoyote yale ambayo watakuja kukutana nayo katika maisha yao. Alafu na kupewa elimu ya ujuzi na kumwezesha kujiajiri na kuweza na kumwezesha yeye aweze kuajiriwa au kujiajiri ili aweze kukidhi mahitaji muhimu katika maisha yake. Hilo ni moja kati ya jambo ambalo tunatakiwa tuwajengee vijana wetu pole pole jinsi wanavyokuwa katika maisha yao. Na nyingine ni majukumu ya wazazi na walezi katika kuwaepusha watoto na matatizo ya afya ya akili. Ya kwanza ni kwamba wawe na muda wa kukaa na watoto, ni kama nilivyozungumza. Nyingine ni wapendane ili kuwaimarisha watoto kisaikolojia. Ni kama vile nilivyokuwa nazungumza kwamba mtoto jinsi anavyokuwa anamuona baba yake na mama yake wana upendo, pamoja na wale waliokuwa nao, anaona wana upendo, anakuwa anajifunza namna gani ya kuwa na upendo pia hata yeye mwenyewe. Sababu nyingine ni waepuke kujibizana na majibizano yasiyokuwa na maana. Maana yake hii ipo kwenye interpersonal effectiveness, yani kwamba mahusiano kati ya mtu mmoja na mtu mwingine waweze kujifunza namna gani kuwasiliana miongoni mwao, isije ikaja kuwa shida imejengeka tangu utotoni ikaja kaleta tatizo utu uzimani. Na nyingine wawalinde watoto dhidi ya ajali zinazoepukika kama nilivyosema, na nyingine ni wawalinde watoto dhidi ya ukatili na unyanyapaa, na nyingine ni wazazi au walezi wawe mfano wa kuigwa. Hii ni kama ni marudio ya kile tulichojifunza. Kweli kwa kipindi cha leo nadhani tumeishia hapa. Nawashukuruni sana. Asanteni sana. Na siku ya leo ningependa kusema kwamba kesho nitakuwa zamu, kwa hiyo itakuwa ngumu kidogo kuweza kufika. Niwatakieni kila la heri. Vipindi vya siku 5 naona kwangu vimeishia hapa. Kwa kweli nawakaribisheni. Kuna mtu yoyote ana jambo lolote, namba yangu wanayo viongozi, kuna kiongozi hata wana namba zangu, kwa hiyo tutawasiliana. Daktari pale nadhani una namba yangu. Karibuni sana. Kuna jambo lolote tushirikishane. Kuna jambo lolote tushirikishane. Nimesema nitaenda Mbeya ndo kazini, lakini kuwasiliana, dunia ya siku hizi imekuwa ni kijiji, muda wowote ule mfikie mtu akushauri jambo, akudirect kwa mtu. Hapa kuna wataalamu wengi sana Dar es Salaam ambao wote mimi mawasiliano yao ninayo. Una jambo lolote lile kuhusu afya ya akili, nishirikishe. Nishirikishe, mimi nitakwambia bwana, kwa hili tunaweza tukaongea kwenye simu, lakini hili nenda kwa mtu fulani, yuko sehemu fulani, nenda kaonane naye. Nawashukuruni sana, niwatakie wakati mwema. Asanteni sana.
Jamani, Bwana asifiwe. Tunasemaje kwa daktari? Wangapi tumebarikiwa kwa namna ambavyo Yesu amemtumia kwa siku kadhaa? Daktari, tunakushukuru sana Kanisa la Ushindi. Tunakushukuru kwa kuitikia wito wetu na kukubali kuja kuwahudumia watu wa Mungu. Tunakukaribisha tena. Sio Adventista wa Sabato tunapenda ile community service. Kwa hivyo tukikupatia tena wito wetu wakati mwingine tunaomba ukubali kama ulivyokubali. Lakini pia tunakukaribisha tuendelee kusali pamoja. Jamani, ni wangapi wanasema daktari akaribie tena Ushindi? Amina. Bwana akubariki sana. Karibu tena.
Ushindi 2023. Ushindi 2023.
Kuhuisha tumaini lililopotea.
Ni muda ambao tutawalika washiriki wote tusimame tuimbe wimbo mkuu wa mkutano, wimbo vitabu vikubwa, wimbo namba 366, Tukifika Mbinguni.
Imbeni pendo la Yesu, rehema na neema, majumba mazuri kule anatuandalia. Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote tutashangilia. Tukisafiri njiani, giza yatuzuia, lakini tukishafika hapatakuwa giza. Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote tutashangilia. Tusimameni imara tukimwamini Mwokozi, mara tutakapomwona atatuburudisha. Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote tutashangilia. Na tusonge kuna zawadi mwishoni mwa safari, tutakapofunguliwa tuingie mbinguni. Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote tutashangilia. Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote tutashangilia.
Washiriki tuketi. Ni muda mzuri ambao tunamwalika mtumishi wa Mungu Profesa, karibu kwa ajili ya neno jioni ya leo. Mungu na awabariki. Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote
Salimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Thank you for coming this evening,
Asante kufika jioni ya leo,
and I think the Lord will bless us.
na naamini Bwana.
And I also want to thank you people who have been coming for almost 2 weeks here,
Penda pia kuwashukuru ninyi ambao mmefika hapa karibu wiki mbili sasa, asubuhi na jioni.
morning and evening. It is not because you didn't have anything to do,
Si kwa sababu hamkuwa na kingine cha kufanya,
but because God impressed upon you to be here.
lakini Mungu alikusukuma uwe hapa,
And to that, I'm very thankful.
na kwa hilo ninawashukuru sana.
In the morning, we saw God entering Babylonia for the first time.
Asubuhi tuliona Mungu akiingia Babeli kwa mara ya kwanza,
And God was making a very serious statement by entering in Babylonia palace.
na Mungu alikuwa akifanya tamko la pekee sana kwa kuingia katika ikulu ya Babeli.
He was saying that he is not only the God of the Jews,
Alikuwa akisema yeye si Mungu wa Wayahudi pekee,
but he is God of everyone and everybody.
lakini ni Mungu wa kila mmoja na kila mtu.
Jews were just a medium through which he was supposed to be sold all over in the whole world.
Wayahudi walikuwa ni njia tu ya Mungu kupita ili afike kila mahali duniani.
And you know very well that they totally misunderstood it.
Na unaelewa wazi ya kwamba Wayahudi hawakulielewa hilo.
And they didn't do their job.
Hawakufanya kazi yao.
And they began to possess their God.
Wakaanza kumiliki Mungu wao.
And they locked him up on Mount Zion.
Wakamfungia pale mlimani Sayuni.
And they told him, "Go, our God, you are going to stay here forever and ever." That's precisely what your Bible says.
Na wakamwambia Mungu wao, wewe utakaa hapa milele na milele. Ndivyo Biblia yako inavyosema.
You are going nowhere.
Hauendi kwingine kokote.
You are our God.
Wewe ni Mungu wetu, umetuchagua ndio,
You chose us, yes. But now we possess you.
lakini sasa sisi tutakumiliki.
God had to take some drastic steps in order to break through such a kind of mentality
Ilimpasa Mungu achukue hatua hatari sana ili kuvunja wazo hilo
and to completely reverse that hopeless theology that if your performance is wonderful, he will always love you forever.
na kupindua kabisa theolojia hiyo ya kwamba matendo yako akiwa mazuri basi yeye atakupenda milele.
That's why I have always challenged you that Christianity is not just a mere religion.
Ndio maana nimekupa changamoto siku zote ya kwamba Ukristo sio tu dini ya hivi hivi,
It is something very different
ni kitu tofauti kabisa,
because it totally popularized God as a universal God
maana inamfanya Mungu kuwa ni Mungu wa dunia yote,
whose love cannot be limited to descendants of Abraham or anybody.
ambaye upendo wake hauwezi ukafungwa kwa uzao wa Ibrahimu au wa mtu yoyote.
We saw also in the morning
Tuliona vile vile asubuhi
that the CV to enter in the palace was not easy.
ya kwamba wasifu wa kuingia katika ikulu haukuwa mrahisi,
And we read it here in Daniel chapter 1 verse 3. You'll find the CV of those whom Nebuchadnezzar would love to be in the palace.
Na tukaisoma hapa asubuhi katika Danieli 1 mstari wa 3, wasifu wa wale watu ambao Nebukadneza alitaka waingie ikulu.
And for those who perhaps were not with us here and also who might have not been on any YouTube or anything, the CV runs the following.
Na kwa ambao hawakuwepo hapa au hawakufuatilia kwenye YouTube, wasifu ulikuwa na sifa zifuatazo.
You must be of a noble family.
Lazima utoke katika nyumba ya kiungwana.
Common families like yours or anything could not be accepted.
Familia za kirahisi rahisi hivi hivi kama yako haukuweza kufaulu hapo.
And you must have come from a noble family.
Lazima uwe umetoka kwenye nyumba ya kiungwana.
Anything below that, Nebuchadnezzar was not interested.
Chochote chini ya hapo Nebukadneza hakuwa na shughuli nacho.
You must be educated.
Lazima uwe umeelimika.
If you happen to fulfill the first two and you are not educated, then you are in trouble.
Kama ukuweza kutimiza hayo mawili na la tatu ukapungukiwa, Uko hatarini.
You must not have any physical defect.
Haukupaswa kuwa na mapungufu yoyote ya kimwili.
In other words, your skin and your face must be so smooth, no pimples, nothing. Nebuchadnezzar did not want to jump up in the morning looking at ugly people. But by the way, that was also a CV. You must be handsome.
Hiyo ilikuwa ni wasifu mwingine ya kwamba ulipaswa kuwa na sura nzuri, sio sura yenye chunusi au nini.
But you are always going to appear before Nebuchadnezzar.
Maana daima ulikuwa unaenda kutokea mbele za Nebukadneza.
So if you come and your lips look this way, your eyes, he is not simply not interested.
Kama unatokea pale na kinywa kiko hivi, macho yako vile, yeye hakuwa na shughuli na wewe.
And so, because of that rigid kind of CV,
Sasa kwa sababu ya wasifu mgumu kiasi hicho,
brilliant people like Ezekiel were eliminated.
watu wenye akili kama Ezekiel hawakufaulu, waliondolewa.
Ezekiel, your prophet, was one of the most brilliant individual taken in exile.
Maana Ezekiel alikuwa mmoja wa watu wenye akili sana aliyechukuliwa mateka.
But poor man suffered from a disease which we do call aphasia.
Lakini huyu kijana alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa unampa upungufu wa kuongea.
His tongue was too slow.
Alikuwa na ulimi mzito.
But out of those people who lined up there, only four made it in to go to the palace.
Katika watu wote waliojipanga pale ni vijana wanne tu walioweza kufaulu kuingia ikulu.
And as these four were marching in the palace proudly,
Na hawa wanne walipokuwa wakiingia katika ikulu kwa ujasiri,
Yahweh, who is a defeated God, was going on their back.
Yahwe ambaye ni Mungu aliyekuwa ameshindwa alikuwa na yeye akiingia migongoni mwao.
Because that's precisely why he created you and me
Maana hiyo ndio maana alikuumba wewe na mimi
to be his co-workers.
kuwa watendakazi pamoja naye.
For sure, Amos says the Lord can do nothing
Kwa kweli Amos anasema Bwana hawezi kutenda neno lolote
unless he has revealed his plans to we humans.
asipowafunulia mpango wake sisi wanadamu.
Otherwise, he's just defenseless.
La sivyo anabaki kuwa pasipo na utetezi.
He has to use you and he has to use me.
Anahitaji kukutumia wewe, anahitaji kunitumia.
And I think we should adopt that culture that we are here to be used by God,
Na nafikiri tunapaswa kuchukua hiyo tamaduni ya kwamba tuko hapa ili kutumiwa na Mungu
regardless of our age.
pasipo kujali umri wetu.
Immediately, the four young men entered into the palace. God started to agitate.
Mara baada ya vijana hawa kuingia ikulu, Mungu akaanza kushughulika.
He didn't come to waste time.
Hakuja kupoteza muda pale.
First of all, the agitation began with food, you see, which has been offered to Marduk. What have you? No.
Chanzo kikaanza na chakula ambacho kilikuwa kimetolewa kwa Marduk na wengine,
Unholy foods, no.
vyakula visivyo vitakatifu. Mungu akasema hapana.
And then the people did not know what to do with these Hebrew kids.
Sasa watu hawakujua nini wafanye na hawa vijana wa Kiebrania.
Now, for some of you who may not know where I am, I am in the book of Daniel.
Fahamu niko wapi sasa? Niko kwenye kitabu cha Danieli
And I am now completing chapter 1.
na nakamilisha sura ya kwanza sasa.
And so people did not know how to relate to these young men.
Hivyo watu hawakujua ni washughulike vipi na hawa vijana.
And the commander said, I cannot obey what you want me to do.
Kamanda akasema siwezi kutii unachoniambia nifanye.
This is a command from Nebuchadnezzar himself,
Hii ni amri kutoka kwa Nebukadneza mwenyewe,
that this young man must eat on the food which I eat on the table.
la kwamba vijana lazima wale chakula ninachokula mimi mezani kwangu.
How many of you wouldn't be so proud if you were eating with the late Magufuli every day on table?
Hivi ni wangapi msingejisikia majivuno kama mngekuwa mnakula meza moja na marehemu Magufuli
Or the present president you have?
au rais wetu wa sasa tuliye naye?
These young men were not easy people.
Hawa vijana hawakuwa watu rahisi rahisi.
Their lives were being monitored every day.
Maisha yao yalikuwa yakifuatiliwa kila siku.
What if they may not look handsome and they investigate what's happening? What will you say?
Vipi kama hawataonekana ni wazuri alafu wakatembelewa, hivi utatoa jibu gani?
Will I report to the king if he discovers that you don't eat the food he has commanded?
Hivi nitatokea nini kama mfalme atagundua hamli chakula kile alichokuwa amekiamuru?
Yahweh continued to agitate.
Yahwe akaendelea kuleta machafuko.
Try us only for 10 days.
Tujaribu basi kwa siku 10.
And then if you see that we are getting dilapidated, then you can take us back to that diet.
Ukiona tunapoteza afya basi turudishe kwenye ile mlo.
Now, while your translation is say beans, but it is more than beans.
Wakati tafsiri yako inasema mtama, lakini ni zaidi ya mtama.
It is something to do with the grains of any type and of any nature.
Hiyo inamaanisha mbegu mbegu za kila aina na kila namna.
Beans may not be of any effect or any grains because all of you, you have eaten beans ever since, but you have never become too brilliant.
Sasa mtama sio maana una akili nyingi sana, maana mmekula maharage kama anavyosema na hamjawa na akili nyingi sana.
So don't think that eating beans you will be like Meshach and Abednego.
Kwa hivyo usifikiri ukila maharage utakuwa mwenye akili kama Meshach na Abednego.
But God was just agitating.
Lakini Mungu alikuwa akileta tu mchanganuo.
He can really be an agitator to fulfill his purpose.
Anaweza kweli akafanya machafuko fulani ili kutimiza kusudi lake.
And he agitated pretty well in Egypt.
Na alileta machafuko mazuri sana kule Misri.
When he was crossing over from a homestead God to a national God.
Pale alipokuwa anavuka mipaka ya kutoka kuwa Mungu wa kaya na kwenda kuwa Mungu wa taifa.
I often wonder why he does things the way he does them.
Huwa ninajiuliza kwa nini Mungu anafanya vitu hivyo anavyovifanya.
In Egypt, as he was agitating,
Kule Misri alikuwa akileta machafuko.
he was not known anywhere.
Alikuwa hafahamiki kwingine kokote.
Of course, he was just a homestead god.
Kwa kweli alikuwa ni Mungu wa kaya fulani tu.
Now here he comes to Babylonia,
Sasa anakuja hapa Babeli
where he's actually defeated.
ambako tayari ameshashindwa,
But he has begun to agitate.
lakini ameanza kuleta machafuko.
After 10 days, these young men were 10 times brilliant.
Baada ya siku 10 hawa vijana walikuwa na akili mara 10 zaidi.
If these young men were already handsome,
Kama hawa vijana tayari walikuwa na sura nzuri,
but now they are 10 times handsome.
lakini sasa wana uzuri mara 10 zaidi.
I don't know how they actually looked.
Siwezi kufikiri walikuwa wana sura gani,
And everybody could not understand what is taking place,
na hakuna aliyeweza kuelewa ni nini kinatokea,
including actually themselves.
hata wao wenyewe.
One day, a king went to bed
Siku moja mfalme akaenda kitandani, akapata ndoto.
and he got a dream. God is agitating.
Mungu analeta machafuko,
And you know all of those details of those dreams.
na unaelewa maelezo yote ya zile ndoto.
He summons the people whom he is feeding on his very table to give him the meaning and to make him remember the dream.
Anawaita wale ambao anawalisha katika meza yake ili wamwelezee ndoto na kutoa tafsiri yake.
And says, you are the most brilliant people I have in Babylonia.
Anasema hawa ndio wenye akili mno nilio nao katika Babeli hii.
I cannot go elsewhere.
Siwezi kwenda kwingine kokote.
I feed you.
Ninakulisha, ninakulipa.
I pay you. Actually, you are eating on the same menu as I do.
Kwa kweli unakula mlo ule ule ninaokula mimi.
Now tell me the dream.
Sasa niambieni hiyo ndoto.
But I love the answer of one of them.
Lakini napenda jibu la mmoja wao.
After they have been pressed so much,
Baada ya kuwa wamesisitizwa sana,
and one of them said, "Sir,
mmoja akamwambia, Bwana,
what you are asking, humanly speaking, and even the gods of this very kingdom of yours can't handle."
hiki unachokiuliza kwetu hakuna mwanadamu, hata hakuna miungu wa hapa wanaoweza kulijibu hili.
And then King Nebuchadnezzar lost his temper,
Nebukadneza akaghadhabika,
and he orders them dead.
anaamrisha wauawe.
And all of those four young men, they were on their way to die.
Na hao vijana wanne nao walikuwa wanaelekea kufa,
Until Daniel
mpaka hapo Danieli anasema subiri,
says, "Wait, we will answer the king tomorrow."
tutamjibu mfalme kesho.
That is, by the way, an act of faith.
Hiyo ni tendo la imani.
Daniel has come from far.
Daniel ametokea mbali,
Yahweh has been defeated.
Yahwe wake ameshindwa,
And by culture, a god cannot cross over from here to here.
na kwa utamaduni Mungu hawezi akavuka mpaka huu kwenda huku.
What does he mean?
Hivi anamaanisha nini?
No wonder that when the dream comes alive to him,
Ndio maana ndoto inapomjia
he concludes that God is not on Zion.
anahitimisha kwamba Mungu hayuko Sayuni.
God can't be on Zion anymore.
Mungu hawezi kuwa Sayuni akiendelea kuwa pale.
He goes directly to the king.
Anaenda moja kwa moja kwa mfalme.
Now listen to the statement of a God who has become universal.
Sasa sikiliza kauli ya Mungu ambaye amekuwa Mungu wa dunia yote.
There's a God in heaven.
Yupo Mungu mbinguni.
No longer God of Zion,
Si tena Mungu wa Sayuni, lakini Mungu wa mbinguni.
but God of heaven. After he had done a beautiful job,
Baada ya kuwa amefanya kazi hiyo nzuri,
and I want to assure you that Nebuchadnezzar's court is always packed with the people.
na napenda kukuambia Mungu wa Mungu,
Nebuchadnezzar's court is always packed with the people.
ile ikulu ya Nebukadneza daima inakuwa imejaa watu,
Plus the priests of Marduk,
wakiwemo makuhani wa Mungu wao Marduk, ambao kwa kweli wana nguvu sana.
who are very powerful. That was their job.
Hiyo ilikuwa ndio kazi yao.
They were earning a living on Marduk.
Walikuwa wanapata kipato chao kutoka kwa Marduk.
So they are not very active and eager to see anybody who plays games with the Marduk.
Kwa hivyo hawakuwa tayari kuona mtu yeyote anafanya michezo michezo na Marduk.
Nebuchadnezzar is going to do something which everybody will be shocked.
Sasa Nebukadneza anaenda kufanya kitu ambacho kitamshtusha kila mtu.
The records say he kneels down and he worships Yahweh, and he says there's no God like the God of Daniel.
Maandiko yanasema anasujudu na anasema hakuna Mungu kama Yahwe.
The priests of Marduk were flabbergasted.
Makuhani wa Marduk walikuwa wamepigwa butwaa.
They could not believe that the mightiest king on earth is giving obeisance to a God whom he defeated.
Hawakuweza kuamini ya kwamba mfalme mkuu wa dunia nzima anasujudu na kutoa heshima kwa Mungu ambaye alikuwa amemshinda.
When everything has calmed down,
Baada ya kila kitu kutulia,
the chief priest of Marduk comes to Nebuchadnezzar.
yule kuhani mkuu wa Marduk anamwendea Nebukadneza,
And then, sir, allow me to say something to you, sir.
na uniruhusu e Bwana nikuambie kitu, uishi milele.
Live forever. But don't you think you overacted?
Lakini je, hudhani umepitiliza viwango?
The God whom you praised, we defeated him.
Huyo Mungu uliyekuwa unamsifia sisi tulimshinda.
If that God is so tough,
Kama huyo Mungu ni mwenye nguvu kiasi hicho,
where was he when Marduk was defeating him?
alikuwa wapi basi wakati Mungu wetu Marduk akimshinda yeye?
And you know, when somebody is working for his Stomach can be extremely deadly.
Na unajua mtu anayefanya kazi kwa ajili ya tumbo lake anaweza akawa mtu hatari sana.
They master all the vocabularies and the semantics which can immediately convince you that what they are saying is correct.
Walikusanya kila aina ya maneno na kauli kukushawisha kwamba wanachokisema ni sahihi.
The biggest question was,
Swali kuu lilikuwa,
you as a commander in chief of the Royal Babylonian Army,
wewe kama jemadari mkuu wa jeshi la kifalme la Babeli,
under the banner of Marduk,
chini ya bendera ya Marduk,
what should we tell those people who are now fighting that they should be fighting under what banner?
Tuwaambieje wale wanaopigana sasa hivi ya kwamba wapigane chini ya bendera ipi?
You know, some of these records, when you go to a town which is called Byblos,
Unajua baadhi ya hizi kumbukumbu, ukienda kwenye mji unaoitwa
where at the border of Asia Minor and Lebanon,
kule kwenye mpaka ndogo na nchi ya Lebanon,
you'll be surprised at the records you find there.
utashangaa kukuta kumbukumbu ziko pale.
I have visited that town twice in Byblos.
Nimetembelea huo mji wa Byblos mara mbili.
For me, I have dedicated all of my life reading Bible.
Kwangu mimi nimetoa muda wangu wote wa maisha nikisoma Biblia.
So before you jump in my neck or on my neck and say, that is not true, please watch it.
Kwa hiyo kabla hujanirukia shingoni na kusema hiyo sio kweli, hebu chunga.
You are in safe hands, by the way.
Uko mikono salama hapa.
The driver knows where he's going.
Dereva anajua ni wapi anaelekea.
What can we tell? Ideas and what message should we tell the commanders in the field? In whose name should they be now commanding your army, sir? In the name of a defeated God or Marduk, who has been giving us success?
Tuambieje majemedari huko vitani ambao wanaongoza majeshi yako ya kwamba Yahwe, kwamba waende kwa bendera ya Yahwe ambaye ameshindwa au huyu Marduk ambaye ni Mungu?
And politely they reminded him,
Na kwa upole wakamkumbusha,
sir, you were able to annihilate the Assyrians because Marduk was on your side.
Bwana mkubwa, wewe uliweza kuwashinda Waashuri maana Marduk alikuwa kando yako.
But how come now, with this just mere dream, you say the God of Israel is the toughest on earth?
Sasa inakuwaje kwa hii ndoto tu unatangaza eti Mungu wa Israeli ndiyo Mungu mkuu?
Will you kindly consider and reconsider?
Kwa nini tafadhali usirejee tena na kutafakari upya?
Slowly, Nebuchadnezzar realized that perhaps he acted a bit in a hurry.
Taratibu Nebukadneza akaanza kuwaza huenda alikuwa ametoa kauli hiyo kwa msisimko wa haraka haraka.
And then he his advisors.
Akaanza kuuliza washauri wake, sasa nifanye nini?
What should I do now? We cannot bury what you have done under carpet.
Kwa kweli hatuwezi tukaficha ulichokifanya chini ya carpet.
You have to recant it publicly.
Inabidi ukanushe ile kauli hadharani.
And this time will be firm.
Na safari hii kuwa mkali zaidi.
As you send a message in your entire empire and all kingdoms, tongues and people from all the way from Sudan all the way to Iraq and beyond, that there's only Marduk, no none other.
Utoe tamko wazi wazi kwa himaya yako yote mpaka Sudani na kila mahali ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Marduk.
That was a very good or a beautiful idea as far as Nebuchadnezzar saw it.
Kwa kadri Nebukadneza alivyoliona, hilo lilikuwa wazo zuri sana.
Preparations were in high gear
Maandalizi yakaanza
for that day when the king is going to recant.
Kwa ajili ya siku hiyo ambapo mfalme atatoa kanusho.
And all governors and the deputy governors, provinces, name them, they were all invited without fail.
Na magavana na watawala wote walialikwa pasipo kukosa.
And he made the image which of only of gold, because the other one, they say gold is up to here, then silver, name it. This time the whole image was of gold.
Na akafanya sanamu ambayo ilikuwa ni dhahabu tupu, maana ile ya kwenye ndoto ilikuwa ina dhahabu sehemu moja tu.
And already the king was in a charging mood and in a very bad mood.
Na tayari mfalme alikuwa kwenye hali ya msisimko na hali ambayo haitaki mchezo.
He seriously warns that anybody this time joking around with this element of what I'm doing here, death, because the fire furnace was burning 7 times.
Anatoa onyo kali ya kwamba yeyote atakayeleta mzaha safari hii, kuna tanuru la moto ambalo linawaka mara 7 zaidi ya kawaida.
But you know precisely what happened.
Lakini unaelewa wazi nini kilitokea.
The story is an entire evangelistic story to popularize Yahweh.
Kile kisa ni kisa kikamilifu cha kiuinjilisti ili kumkuza Yahweh.
Because everybody who will go from that time on, from that evangelistic meeting,
Maana kila mtu ambaye angelitoka kwenye ule mkutano wa kiuinjilisti tuseme,
we will go saying that the empire has been invaded by a new god.
atatoka pale akisema utawala umevamiwa na Mungu mpya.
And this God is of a different kind.
Na huyu Mungu ni wa aina tofauti.
Now you know so well that God took it as a very serious challenge.
Na unajua Mungu alichukulia hii kuwa ni changamoto makini sana.
As these three young men were dumped in the fire,
Hao vijana watatu walitupwa motoni.
he immediately visited.
Mara moja akatembelea pale tena.
He himself visited.
Mungu mwenyewe akatembelea pale.
And Nebuchadnezzar said, didn't we throw three people?
Nebukadneza anauliza, hivi kutupa watu watatu?
But now I see four.
Sasa naona wanne.
But the fourth
Lakini huyo wanne
doesn't seem to belong here.
huyo haonekani kama ni wa hapa.
Take them out very quickly.
Hebu watoe nje haraka.
There was even a control experiment which God did, by the way.
Mungu alifanya jaribio kabla ya hapo. Mungu alifanya jaribio kuona matokeo kwa kabla.
Whoever was throw,
Yule yote aliyekuwa anasema ha, rusha,
they died from heat.
walikufa kwa joto.
Whoever participated, throw,
Yoyote aliyeshiriki, he, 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 tupa,
they never left that place. They died from heat.
hawakuondoka pale, walikufa kwa joto.
But the people they were dumping in the very fire,
Lakini wale watu waliokuwa wakitupa katika moto ule ule
they were not affected in any way.
hawakudhurika kwa namna yoyote.
When you people read some of these stories, you have no any idea that God was working on your behalf.
Mnaposoma hivi visa, mnaweza usijue kwamba Mungu alikuwa akitenda kazi kwa niaba yako.
Heaven is not free.
Mbingu si bure.
It is only free for you and me.
Ni bure kwako wewe na mimi pekee.
But it is very costly on the part of God.
Lakini kwa upande wa Mungu ni gharama kubwa sana.
We are still on the periphery of what God is going to do so that you may enter heaven freely.
Bado tunahangaika kufahamu Mungu anachofanya ili wewe uingie mbinguni bure.
This kind of stories, we read them, but the devil does not want us to know them because we don't have tools of understanding what they are.
Hizi hadithi tunazisoma, lakini Ibilisi hataki tuzielewe, maana hatuna nyenzo za kutufundisha nini tunachokisoma.
But people with tools come and help you out, and you still refuse.
Lakini watu wenye hizo nyenzo wanakuja kutusaidia, lakini bado tunakataa.
But precisely what do you know of a book which has been around for 80,000 years?
Lakini unafahamu nini hasa kuhusu kitabu ambacho kimekuwepo takriban miaka 8,000?
Commentators concur
Wale wanaoeleza wenye maelezo kuhusu visa hivi wanakubaliana
that at that very evangelistic meeting,
ya kwamba katika ule mkutano wa kiuinjilisti
which was engineered by Nebuchadnezzar himself,
ambao ulikuwa umeendeshwa na Nebukadneza mwenyewe,
that is when he totally became converted as a Yahwist.
hapo ndipo aliongolewa kuwa mwabudu Yahwe,
And he never looked back.
na hakugeuka nyuma tena, hakugeuka.
He never did. Even if you people talk of this element of to go to the bush like animals, which Babylonian history doesn't have even an inch, even one sentence.
Na hata mnapotaja kwamba mbona alienda akawa kama mnyama, ambao kwenye historia ya Babeli haimtaji neno hilo hata nukta.
It is understandable perhaps that they did not want to make that greatest king of Babylonia again appear in such a.
Inaweza ikaeleweka ya kwamba hawa watu hawakutaka kumdhalilisha huyo mfalme mkuu wa Babeli aonekane katika hali hiyo duni.
But if you go and visit Byblos, the word Byblos simply means books.
Lakini ukienda kutembelea Byblos, mji wa Byblos, maana yake ni vitabu.
Simple. It is a town, is named Books, because that's where the original books were kept and that's where they are found.
Ni mji unaoitwa Byblos maana ndipo vitabu vya asili vilipokuwa.
They concur that Nebuchadnezzar became a Yahwist at this particular event,
Wanakubaliana ya kwamba Nebukadneza akawa mwabudu Yahwe katika tukio hili,
because he came face to face with Yahweh.
maana alikuja akaonana ana kwa ana na Yahwe.
Nobody comes face to face with Yahweh and he remains the same.
Hakuna anayeonana ana kwa ana na Yahwe na akabaki kuwa vile vile.
He falls on his knees
Anaanguka miguuni pake
and he totally confesses that Yahweh is the greatest God there is.
na anakiri wazi ya kwamba hakuna Mungu mkuu kama Yahwe.
Again, the same chronicles concur
Sasa hawa watunza kumbukumbu pia wanakubaliana
that at that very time,
ya kwamba katika wakati ule ule
that's when Nebuchadnezzar totally forgot Marduk.
ndio hapo Nebukadneza alimsahau Marduk kabisa.
Then Yahweh has captured the greatest king there is or there was.
Sasa Yahwe ameshamteka mfalme mkuu aliyewahi kuwepo.
And the culture of those days, the religion of the king becomes the religion of the subjects.
Na kwa utamaduni wa siku zile, dini ya mfalme inakuwa ndio dini ya raia wake.
And there we have the beginning of Yahweh's activities in Babylonia.
Na pale tunaona kazi za Yahwe zikianza huko Babeli.
If we looked at Yahweh at this particular period,
Tunapomtazama Yahwe katika kipindi hiki, amekuwa mvumilivu sana.
he has been so patient. First of all, as a homestead God, poor man,
Ameanza maskini wa watu kama Mungu wa kaya tu, kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
for you and for me. Then he was locked up on Zion, and he says, you are going to stay here forever and ever, okay?
Alafu akafungwa mlima Zayuni, akaambiwa wewe utakaa hapa milele na milele, sawa?
Now is a God of heaven.
Sasa ni Mungu wa mbinguni.
And he is going to have all of the activities in Babylonia, Babylonia of the heathen people. He is going to reveal himself as he did to Israel.
Na hapa kwenye jumuiya ya watu wa kipagani anaenda kujifunua kama alivyofanya kwa watu wa Israeli.
But as this was taking place,
Lakini wakati haya yanatokea,
there was a young man who was not very, very happy, whether fire or Yahweh has come in the fire, all of those stories notwithstanding. He was not happy.
kuna kijana ambaye hakufurahishwa na haya yote yaliyokuwa yakitokea, Kwamba Yawe amesimama kwenye moto na kadhalika, hayakumfurahisha.
This young man was by the name of Belshazzar.
Huyu kijana alikuwa akiitwa Belshazzar.
Belshazzar was a grandson of Nebuchadnezzar.
Yeye alikuwa ni mjukuu wake Nebukadneza.
His father Nabonidus was not interested in ruling and fighting always.
Baba yake Nabonida yeye hakuwa na shughuli katika vita na kupambana kila wakati.
He was a scholar, by the way.
Yeye alikuwa ni msomi.
And so he withdrew from Babylonia to Tema, island of Tema.
Kwa hivyo akaondoka Babeli akaenda kisiwa cha Tema.
And he continued to carry out his own scholastic activities.
Na huko akaendelea kufanya uchunguzi wake wa kisomi.
And in Babylonia, he left his son as a co-ruler.
Na huku Babeli akamwacha kijana wake Belshazzar kama mtawala mwenza.
When Nebuchadnezzar dies,
Nebukadneza alipokufa,
immediately Belshazzar takes over the power.
mara moja Belshazzar anakuwa mtawala.
And Belshazzar was always wondering, why was his father so emotional?
Na Belshazzar anajiuliza, hivi kwa nini babu yake alikuwa mtu wa hisia hisia hivi?
Can we reverse to go back to our Marduk?
Kwa nini tusirudi turejee kwa Marduk wetu?
Others advised him that it is a bit hard now.
Wengine wakamshauri, kwa kweli kwa sasa hivi ni ngumu kidogo.
Yahweh has gone in already in many, many roots of people.
Yahwe tayari ameshaingia katika mizizi ya mingi ya watu.
And before I tell you about Belshazzar,
Na kabla sija kusimulia za Belshazzar,
Yahweh reveals himself totally coming to Babylonia.
Yahwe anajifunua mwenyewe akiingia Babeli.
A prophet who is going to do that for us
Nabii ambaye atafanya hiyo kazi kwa ajili yetu
is by the name of Ezekiel.
ni mtu anayeitwa Ezekiel.
Very few pastors preach about Ezekiel.
Ni wachungaji wachache sana wanahubiri habari za Ezekiel.
Apart from a chapter that if I said this sinful person will die and you don't talk to him or her, you will suffer in his. Of course, I heard that ever since I was sucking my finger.
Isipokuwa kwenye kale kasura kanakosema nikimwambia mtu muovu utakufa, usipoenda kumwambia utakufa wewe. Nimesoma hiyo katika masomo yangu mimi.
But Ezekiel is the theologian of the Old Testament.
Lakini Ezekiel ndiye mwanatheolojia wa Agano la Kale.
He is so hard because he is the father of apocalyptic visions and apocalypse.
Yeye ndiye baba wa njozi za mambo ya siku za mwisho na unabii wa mambo ya mwisho.
One day he stood at the banks of River Sheba.
Siku moja anasimama kwenye kingo za mto Sheba.
And as he watched,
Na anapotazama
he saw the living creatures.
anaona viumbe hai.
You can go and read this in chapter 3 of Ezekiel and chapter 10. It is more elaborate in chapter 10 of Ezekiel.
Na unaweza ukafuatilia hii kwenye Ezekiel sura ya 3 na sura ya 10 ambayo ina maelezo zaidi.
He sees the living creatures on Zion in the most holy place.
Anaona viumbe hai kule Sayuni, mahali patakatifu mno.
And they had wings.
Na walikuwa na mbawa.
Poo, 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 poo.
Mabawa.
And they were lifting Yahweh on his Shekinah from the most holy place.
Na walikuwa wakimnyanyua Yahwe katika Shekina yake kutoka mahali pake patakatifu.
Remember, Ezekiel is in exile.
Kumbuka Ezekiel yuko kule uhamishoni.
And they rested Yahweh in the holy place.
Na wakamtua Yahwe mahali patakatifu.
For the first time in the history of Israel, such a thing had never happened. Never.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Israeli jambo hilo halikuwahi kutokea.
The most holy place empty.
Patakatifu patakatifu hakuna kitu.
Follow me, follow me. The most holy place empty.
Mahali patakatifu patakatifu hakuna mtu.
God can't be God of the Gentiles and he still remain in the most holy place. Impossible.
Mungu hawezi kuwa Mungu wa mataifa na abaki kuwa pale patakatifu pa patakatifu.
They rest him in the holy place.
Wanamweka pale mahali patakatifu mno.
And Ezekiel says they looked east, they looked west, they looked south, they looked north.
Ezekiel anasema hawa viumbe wakatazama mashariki, magharibi, kaskazi na kusini.
And then they poo, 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 poo to the courtyard.
Kisha pu, pu mpaka uwanda wa nje.
Yahweh had never been in the courtyard.
Yahweh hakuwahi kuwa katika uwanda wa nje.
But now he's in the courtyard.
Lakini sasa yuko uwanda wa nje wa hekalu.
And they rested him in the courtyard.
Na wakamtua pale kwenye uwanda wa nje.
The same story occurred again, east, west, south, north.
Wakarudia tena ule mzunguko, mashariki, magharibi, kusini na kaskazi.
And they came back, poo, poo.
Wakarudi tena pu, pu.
And they took Yahweh at the main gate
Wakampeleka Yahweh kwenye lango kuu
of the city of Jerusalem.
la jiji la Yerusalemu.
What is happening?
Nini kinatokea?
Ezekiel is worried.
Ezekiel anapata hofu.
Where is Yahweh going?
Yahweh anakwenda wapi?
And this time when they lifted him,
Safari hii walipomnyanyua,
he headed to Babylonia.
akaelekea kule Babeli.
And he will never come back in that most holy place.
Na kamwe hatarudi tena mahali pale patakatifu mno.
Even if they came and they built a new temple,
Hata kama wakija na kujenga hekalu jipya,
there was no Shekinah in that holy temple. I mean the holy of the holy.
hapakuwa na Shekina katika pale patakatifu pa patakatifu.
It was just a stone, a big stone.
Ilikuwa ni wimbo mkuu.
He is living permanently because he is not a God who lives in holy place and most holy place.
Anaondoka milele, maana siye Mungu anayeishi patakatifu na patakatifu mno.
He lives in heaven
Yeye anaishi mbinguni
and towards Babylonia.
kuelekea kule Babeli.
And Ezekiel warned everybody that Yahweh has fled from Zion.
Ezekiel akamwonya kila mtu ya kwamba Yahweh ameondoka Sayuni.
He is now in Babylonia.
Sasa hivi yuko kule Babeli.
Now, when you read the Psalms of those days, of the let me back up a bit. Psalms is divided into three sections.
Sasa kitabu cha Zaburi kimegawanywa sehemu tatu.
There is pre Psalms,
Kuna zaburi zile za kabla ya uhamisho
and there are exilic Psalms
na kuna zaburi zile za uhamishoni
and post-exilic.
na zaburi za baada ya uhamisho.
But for you, there's nobody who can blame you when you read any verse you want. But for me, I must know which area am I reading from.
Sasa kama hufahamu, hakuna anayeweza kukulaumu, lakini kwangu mimi lazima nijue hii zaburi inatokea sehemu ipi.
When you begin to preach on any psalm,
Unapoanza kuhubiri kuhusu zaburi yoyote,
even if I am half asleep,
hata kama nimelala nusu,
by the time you read that key text,
utakaposoma lile fungu kuu,
I will know precisely that you are either reading exilic or pre-exilic or post-exilic.
nitajua tu unasoma kabla ya uhamisho au uhamishoni au baada ya uhamisho.
So now all Psalms which say, where can I go? Because everywhere you go, you are there.
Sasa zaburi inayosema niende wapi, maana upo kila mahali,
Those are exilic and post-exilic Psalms.
hizo ni zaburi za uhamishoni na baada ya uhamisho.
Any of those Psalms which give universal element.
Zaburi yoyote ile ambayo inaonyesha jambo kuhusu dunia yote.
All Psalms from now onwards, when you read Psalms and they are not praising Zion, but they are talking of God of heaven, you know that they are exilic or post-exilic.
Zaburi yoyote utakayoisoma kuanzia sasa ambayo inamsifu Mungu sio wa Sayuni bali wa mbinguni, hizo ni zaburi za uhamishoni au baada ya uhamisho.
Immediately Ezekiel announced to the people in exile that Yahweh is here.
Mara moja Ezekiel anawaambia watu walio uhamishoni ya kuwa Yahweh yuko hapa.
And the prophecy will continue in Babylonia, not in Judah anymore.
Na unabii utaendelea hapa Babeli, sio kule Yuda tena.
Even prophets, we have also divided them as pre-exilic and exilic and post-exilic.
Hata manabii tumewagawanya katika hayo makundi matatu ya kabla ya uhamishoni, uhamishoni na baada ya uhamisho.
Back to Belshazzar.
Tukirudi kwa Belshazzar.
Belshazzar again made another evangelistic campaign.
Belshazzar akafanya mkutano mwingine mkubwa wa kiuinjilisti.
This time he wanted to undo what his father Nebuchadnezzar did. I mean, grandpa did.
Safari hii alitaka kugeuza kile kilichofanyika na babu yake Nebukadnezar.
And this time he wanted to make a statement as a footnote.
Na safari hii alitaka kutoa tamko kama rejea chini.
He wanted to show the people that the God whom his grandfather has taken to be the empire's God was defeated by Marduk.
Alitaka watu wafahamu ya kwamba yule Mungu ambaye babu yake alitangaza kuwa ni Mungu wa dunia yote ameshindwa na Mungu Marduk.
And here are his cups. With these cups, you see, we got them from him. Where was he? Why didn't he stop us? Where was he? Possibly slumbering. You know the way people talk anything, they want to talk garbage.
Na alichukua vile vikombe kutoka kule na kusema, unaona hivi vikombe ni vya huyo Mungu ya kwa wapi wakati tunaviteka?
One of you who are around here, put in pombe, drink to your full. These were the cups of Yahweh.
Ninawaamrisha wote mlioko hapa, wekeni pombe kwenye hivyo vikombe, kunyweni. Hivi vilikuwa vikombe vya Yahweh.
Drink to the long life of Marduk.
Kunyweni kwa maisha marefu ya Marduk.
Drink for long life of Bel.
Kunyweni kwa maisha marefu ya Mungu Baali.
Drink for the long life of Nebo. We carried all of those names. Hence Nebuchadnezzar, Bel.
Kunyweni kwa Mungu Nebu, ndio maana akapewa hilo jina Belshazzar.
Now, when Daniel came to Babylonia,
Sasa Danieli alipokuja Babeli,
they gave him the very name Belshazzar.
walimpatia hilo jina Belshazzar.
And he corrupted it and by adding a tau or a T, and the name read Belteshazzar.
Na yeye akalibadilisha akaongeza te, kwa hivyo anaitwa Belteshazzar.
God knew very well that this is another crisis.
Mungu alijua wazi ya kwamba hii ni zahama nyingine.
And he was not going to have any human to stand in his way of saving you and me. No way.
Na hakutaka mwanadamu yeyote asimame katika kati yake yeye anapokuja kukuokoa wewe na mimi.
The moment they poured wine to symbolize the victory of Marduk,
Mara walipomimina ile mvinyo ili kuwasilisha ushindi wa Marduk, Yahweh akawatembelea.
Yahweh visited. You people, what do you want Yahweh to do for you?
Hivi tunataka Yahweh atufanyie nini?
Why are you so heady to understand that he loved you so much that even before you knew what he was doing for you, he was doing it already on your behalf?
Afanye nini kutuonyesha hata kabla hatujaelewa anafanya nini, tayari alikuwa akikifanya kwa niaba yetu.
This time he will hide all other features except a hand.
Safari hii ataficha muonekano wake wote isipokuwa tu kiganja chake.
And in the words he wrote on the wall,
Na maneno aliyoyaandika ukutani,
to know that this issue was very serious on his part,
ili kuonyesha kuwa hili jambo lilikuwa makini mno kulitamka,
ends with the death. Ends with the death.
Ambalo linaenda kuishia mauti.
He says,
Anasema
Belshazzar looked at those words.
Belshaza aliangalia yale maneno.
The language was not of heaven. God does not write languages of heaven to humans.
La lugha haikuwa ya mbinguni, maana Mungu haandiki lugha za mbinguni kwa wanadamu.
It was typical Aramaic.
Ilikuwa ni Kiaramayo,
And anybody could read it who knew Aramaic.
na yeyote aliyeweza kusoma Kiaramayo aliweza kusoma.
The problem was, what do they mean?
Tatizo lilikuwa hayo maneno yana maana gani?
It was not the language of angels.
Haikuwa lugha ya malaika.
As I have heard some of you preach, especially church leaders, they can preach to us anything.
Kama ambavyo nimewahi kusikia baadhi ya watu kama wazee wa kanisa wanavyohubiri.
But church leaders, I love you, but I am not condemning you, because what else can you do to poor people? That's what you can preach.
Lakini ninawapenda wazee wa kanisa na asanteni kwa kuhubiri.
The language was not of heaven.
Lugha haikuwa ya mbinguni,
It was typical Aramaic.
ilikuwa ni Kiaramayo.
But they read, read, but they could not understand.
Walisoma lakini hawakuweza kuelewa.
The grandmother of Belshazzar
Bibi yake Belshaza anasema, unajua nini?
says, you know what? We are wasting time here.
Tunapoteza muda hapa.
There's an old man.
Kuna mzee fulani hapa.
That one was always helping your grandfather.
Huyu alikuwa akimsaidia babu yako daima.
Belshazzar says, call him quickly.
Belshaza anasema mwiteni haraka.
Now, if you read my book, The Defenseless God,
Ukisoma kitabu changu Mungu Asiye na Utetezi,
there's an entire chapter that Belshazzar meets Belshazzar.
kuna sura nzima ambayo Belshaza anakutana na Belteshaza.
The two Belshazzars met.
Hawa Belshaza wawili wanakutana.
One of them represented Marduk.
Mmoja wao alimwakilisha Mungu Marduk
And the other represented Yahweh.
na mwingine akimwakilisha Mungu Yahweh.
The one who represented Marduk was totally helpless,
Yule aliyekuwa akimwakilisha Marduk alikuwa hana uwezo wowote ule, ana shauku, hakujua nini aseme.
anxious. He didn't know what to say. And that's precisely what Marduk, the best way he could do it.
Na hivyo ndivyo Marduk angeweza kulifanya.
The one who, another Belshazzar who represented Yahweh,
Lakini huyu Belshaza mwingine ambaye alimwakilisha Yahweh
came in confidently.
aliingia kwa ujasiri.
And the other Belshazzar was trying to entice him. I'll give you even half of my kingdom, name it.
Na huyu Belshaza mwingine anajaribu kumhonga, nitakupa nusu ya ufalme wangu, nitakupa hiki.
Belshazzar, the representative of Yahweh,
Yule Belshaza mwakilishi wa Yahweh hakuvutiwa.
was not impressed. He says, keep everything you want.
Alisema kaa na vitu vyako vyote,
Because the meaning of what you see there,
maana maana ya hicho unachokisoma pale.
he begins by reprimanding him as if Yahweh was reprimanding a typical Jewish king. See?
Anaanza kumuonya kama vile Yahweh anavyomuonya mfalme wa Kiyahudi.
You have not become humble before Yahweh.
Hujanyenyekea mbele za Yahweh.
Yahweh has been here. He has revealed himself.
Yahweh amekuwa hapa na amejifunua mwenyewe,
And you have stubbornly refused.
na umekaidi kwa ukengeufu.
Because it is so, your kingdom ends tonight.
Kwa sababu hiyo ufalme wako unakoma usiku huu.
Do you see how serious it was?
Unaona ilivyokuwa hali ngumu.
God did not come to visit, to joke this time.
Mungu hakuja kufanya matembezi ya utani safari hii.
As the time of Pharaoh expired, so Belshazzar's time has expired.
Kama wakati wa Farao ulivyoisha, ndivyo wakati wa Belshaza na wenyewe unaisha.
Tonight,
Usiku huu
your kingdom is no more.
ufalme wako haupo tena.
Is given to Medes and Persians.
Umepewa Waajemi na
Persians.
Wamedi.
Yeah, fine.
Now, let me guide you in this geography.
Hebu ngoja nikuongoze katika jiografia hii,
And I think I will stop.
na nafikiri nitaishia hapa.
I don't know how far you have been following, but God knows. Yahweh only God now. Yahweh only knows. Me now, I don't know. God knows.
Mungu anajua mmekuwa mkifuatilia kiasi gani.
You know where the present Iraq is?
Mnajua Iraki ya leo iko wapi?
That is precisely where the ancient Babylonia was.
Ndipo hapo ilipokuwa utawala wa Babeli ya kale.
You know where Iran is?
Mnajua Irani ilipo?
That is precisely where the Medes and the Persians lived.
Hapo ndipo walipokuwa Waamedi na Waajemi.
So you can get that geography.
Kwa hivyo unaweza kuelewa hiyo jiografia.
We used to go together with them to school, but if you asked, when you confused them with the Arabs, they always told you we are Persians, we are not Arabs.
Tulipokuwa tukisoma nao, ukiwachanganya na Waarabu wanasema sisi sio Waarabu, sisi ni Waajemi.
The records of Babylonia has it
Kumbukumbu za Babeli zina hii taarifa.
that when festivals took on a very year, festivals, kulia, kunywa, to dance. Yes, when festivals took on up to the high to high gear, when they became to a climax,
Wakati sherehe na hafla zilipokuwa zimepanda na kufika kwenye kilele chake,
the wall watchmen, the town criers also wanted to come and join.
wale waliokuwa walinzi ukutani, wapiga kelele wa mji, nao walikuwa wanatamani kuja kujiunga.
Now, for those who have been attending, I explained to you the work of the town crier.
Kwa wale waliokuwa wakihudhuria, nimewaelezeni habari kazi ya yule mpiga kelele wa mji.
And the gatekeepers also ran to go and enjoy. There was a lot of wine, free.
Na walinzi wa geti nao wakaenda kujiunga, maana kulikuwa na pombe nyingi bure.
And the western gate,
Na ukuta wa magharibi
whereby river Euphrates go beyond to join the river Tigris.
ambapo mto Yufrati unaenda kujiunga na mto Tigri,
Those ones forgot to close the gate.
hawa walinzi walisahau kufunga hayo malango.
They ran to come and praise Marduk. Marduk. Everybody was walking Marduk, Marduk.
Kila mtu akakimbia akimsifu Marduk, Marduk.
The Persian army were advancing to come to lay siege to Babylonia.
Majeshi ya Waajemi yalikuwa yakikaribia kuiteka Babeli
And laying siege to some of these walls could take years.
na kuhuluku baadhi ya hizi kuta ziliweza kuchukua miaka kadhaa.
But lo and behold, when they come to Euphrates, joining river Tigris, they couldn't believe their eyes. The gate was open.
Lakini wanapofika kwenye mto Frati unaojiunga na Tigri hawakuamini macho yao, maana geti lilikuwa wazi.
And many of them came in, swam inside.
Na wengi wakaogelea kuingia ndani.
And they came so enough that by the time the second Belshazzar
Na wakiingia wengi mno kiasi kwamba wakati Belshaza anazinduka,
completed his deterrent,
alivyomaliza tu kunywa kileo chake,
the kingdom had fallen.
ufalme ulikuwa umeanguka.
The capital city had been seized by the Persians and Medes.
Mji mkuu ulikuwa umetekwa na Waamedi na Waajemi.
And Belshazzar of Marduk
Na Belshaza wa Marduk
did not see the other day.
hakuona siku iliyofuata.
I think let me stop here.
Ngoja nikomee hapa.
I haven't finished.
Sijamaliza bado.
I'll finish tomorrow.
Nitamalizia kesho.
Tomorrow afternoon, But tomorrow is a different sermon.
Kesho mchana. Lakini kesho ni somo jipya.
Tomorrow I am dabbling with you in the New Testament
Kesho ninakupeleka katika Agano Jipya
so that we may conclude our journey of salvation.
ili tuhitimishe safari yetu ya wokovu.
But when the Medes and Persians came,
Lakini unajua Wamedi na Wajemi walipofika, unajua nini kilitokea?
you know what happened. Daniel ended up in the lion's den.
Danieli akatupwa tundu la simba,
And God again was there.
na Mungu kwa mara nyingine tena alikuwepo pale.
And you know what? Darius made a control experiment.
Na Dario alifanya jaribio la kupima uwezo.
Maybe the lions were too full. They are too full.
Labda simba wale walikuwa wameshiba sana.
Are you Daniel?
Je, Daniel uko hapo?
Yes.
Ndiyo, nipo.
Your God whom you worship
Mungu wako unayemwabudu amekutunza.
has kept you. And right there, Chronicles, Darius became a Yahwist on the lion's den.
Na mahali pale pale kwenye ile tundu la simba, Dario akawa mwabudu Yahwe.
And then he ordered all of those who were the enemies of Daniel.
Alafu akawaagiza, akawaamuru wale wote waliokuwa maadui wa Daniel.
And as they were being dumped in there,
Na walipokuwa wakitupwa pale ndani,
they were being eaten even before they landed.
walikuwa wanateketezwa kabla hata hawajafika chini.
And Darius picked a pen
Na Dario akachukua kalamu
and he wrote, anybody,
akaandika, mtu awaye yote, familia yoyote,
any family, any official
kiongozi yeyote
who will make any more negative statement about God of Daniel
atakayetoa kauli yoyote hasi kumhusu Mungu wa Danieli
will be torn into pieces.
atararuriwa vipande vipande.
It is good that God worked.
Ni vizuri ya kwamba Mungu alitenda kazi.
There we have a God who has become universal.
Hapa tuna Mungu ambaye amekuwa Mungu wa dunia.
Now, if you read Isaiah from chapter 40 to chapter 66,
Ukisoma Isaya sura ya 40 mpaka ile ya 66,
for us as a theologian, we know the author of those chapters was in exile.
sisi tunafahamu ya kuwa mwandishi wa hizo sura alikuwa uhamishoni.
We have our good reasons for that.
Tunazo sababu zetu za msingi kwa hilo.
And if you will pick my book, you will see a caption entitled Deutero Isaiah.
Na ukichukua kitabu changu utasoma sura ambayo imeandikwa Deutero Isaiah, yani Isaya ambaye sio halisi.
He really made God to be sovereign of the whole world.
Kwa kweli alimfanya Mungu kuwa mtawala wa dunia nzima.
Since I have no time and I am also eager to sit down. That's why you see this thing has been pulled out of this pocket.
Kwa kuwa sina muda na ningependa pia kuketi,
God concludes,
Mungu anahitimisha:
all of you in the corners of the whole world,
ninyi nyote mlio katika kila kona ya ulimwengu wote,
islands of the sea,
visiwa vya bahari,
come to me.
njooni kwangu
Then be saved.
na muokolewe.
Let us pray.
Tuombe.
Thank you, Jesus, thank God for what you have done for us.
Asante Mungu kwa kile ulichotutendea.
From that time onwards, even I, who is a Gentile, I can call you my God.
Kuanzia wakati ule hata mimi niliye mataifa naweza nikakuita Mungu wangu.
And I, the uncircumcised, who doesn't Belong to Abraham, I can call you that you are my father.
Na mimi nisiyetahiriwa ambaye si uzao wa Ibrahimu bado ninaweza kukuita baba yangu.
And confidently I can look forward to the day when I will meet you.
Na kwa ujasiri ninaweza kuitazamia siku nitakayokutana na wewe.
But Lord, I pray,
Baba, ninaomba unifundishe
teach me and each one of us who are here
na kila mmoja wetu aliyeko hapa
the best way to belong to heaven.
njia bora zaidi ya kuwa watu wa mbingu.
And I can also add that the only way
Na naweza pia kuongezea kuwa njia pekee
I and all others can belong to heaven.
mimi na wenzangu wote tunaweza kuwa wa mbingu.
Make us victorious in Jesus Christ,
Tufanye kuwa washindi ndani ya Yesu Kristo,
so that we may not boast for anything.
ili tusije tukajivunia jambo lolote lile.
This is our humble prayer in Jesus' name.
Ni ombi letu la dhati katika Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Have a good night.
And free me out. I never feel alone. He touches me. He's the reason why I live. I love him. I was living in the darkness alone before he came into my life and freed me out. I never feel alone. He touches me. He's the reason why I live. I love him. I love Jesus. I love Jesus. He's a good friend to me. I love Jesus. I love Jesus. I love Jesus. He's a friend I know. I love Jesus. I love Jesus. I love Jesus. He's a good friend to me. I love Jesus. I love Jesus. He's the friend I know. I love Jesus. I love Jesus. I love Jesus. He's a good friend to me. I love Jesus. I love Jesus. He's the friend I know. I love Jesus. I love Jesus. I love Jesus. He's a good friend to me. I love Jesus. I love Jesus. He's the friend I know.
Haleluya! Wangapi tumebarikiwa usiku wa leo? Tunamshangilia Mwenyezi Mungu tunapohitimisha na tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya yote na yote ambayo tumejifunza.
Yakapate nafasi kwenye mioyo yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Profesa Mugera. Thank you for blessing us tonight again. Na leo hii ikiwa ni Ijumaa, masaa haya matakatifu, tumebarikiwa kwa uzuri. Kesho tuna habari njema tunapohitimisha mfululizo wa hizi siku za mibaraka tele. Tukutane hapa kuanzia asubuhi kwa ajili ya mibaraka tele, tukimshangilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya yote ambayo ametenda katika maisha yetu. Tumehuishwa katika siku zote 14 na katika masuala ya afya, ujasiriamali, uchumi na katika maisha ya kiroho. Basi tuombe baraka za Mwenyezi Mungu ziandamane pamoja nasi na tukutane tena kesho tukiwaalika marafiki wengi zaidi kwa ajili ya kuendelea kushiriki mibaraka hii kutoka hapa Ushindi. Asante rafiki ambaye ametufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, YouTube channel Ushindi SDA Media, ubarikiwe sana. Nakumbusha tena kwa wale ambao watahitaji kupata mafundisho ya Dr. Stefano Mkakilwa, unaweza ukatutumia email address yako ili tuweze kukutumia uweze kupata cha kujifunza zaidi kwa siku ambavyo zinazidi kwenda. Lakini pia vitabu ambavyo vimeandikwa na Profesa Mugera vinapatikana kwenye ofisi ya wainjilisti wa vitabu hapa Ushindi. Tubarikiwe tunapomaliza siku ya leo na Mungu akawe pamoja nasi tukiendelea kubaki salama. Tukutane kesho kwa ajili ya ibada na Mungu atutunze tuwe na usiku mwema.